Hakuna ambaye kwao ni hapa katika majengo haya. Kinachokukalisha wewe kwenye majengo haya ni shule, elimu yako iliyokuleta hapa uipate hapa. Mnanielewa? Hakuna jambo lingine. Urafiki wetu na nyinyi unatukutanisha na nyie hapa chuoni, hakuna kitu kingine. Kwa hiyo ukija hapa, jambo lako la msingi na kubwa kuliko vyote ni shule iliyokuleta hapa. Ukimaliza geti lile, ondoka, nenda kwenu, kafanye kazi huko mitaani kulingana na elimu uliyoipata hapa. Mnanisikia? Hakuna kitu kingine kilichokuacha hapa na kukuweka hapa. Yote yaliyofanyika hapa mnayajua. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, niendelee ni kushukuru sana wewe na management yako. Mmefanya kazi iliyotukuka nzuri. Tangu mwaka jana kulikuwa na binti mmoja hapa, wawili walikuwa wanawafanyia wenzao mambo ambayo sio ya kimaadili. Ulichukua hatua stahiki. Nakushukuru sana kwa hilo. Na mimi nilitegea tu nione kwamba utachukua, maana nilishajua kabla sijafika hapa ukawa umeshafanya kazi yako vizuri, na kupongeza kabisa kwa dhati kabisa. Hakuna kitu kingine kilichowakaliza hapa tofauti na shule. Wapo wanafunzi hapa na nitaendelea kutoa mmoja baada ya mwingine, sio hao tu 15 mnaoona hapa, wapo zaidi ya 50, tutawabaini mmoja baada ya mwingine. Wapo wanafunzi wanatoka wanaenda kulewa, yupo mmoja wao, wawili wapo hapo. Siku kadhaa nyuma kabla ya tukio hili walienda kulewa wakarudi saa 8 usiku hapa, wakapigana na mlinzi pale, wakabomoa na ukuta, wakaenda bwenini, wenzao wamelala, wakawaamsha waamke wakiwa wameshikilia kisu, asipoamka atamchoma kisu. Huyo sio mwanafunzi, huyo ni jambazi, na hatukai na jambazi katika mazingira haya. Anastahili polisi na jela. Mnanielewa wanafunzi? Hatukai na jambazi hapa. Wenzenu wawili walikuwa wanapita mazingira ambayo hayaruhusiwi, na nyie mnajua. Wakapambana na walinzi, hawakujisalimisha, wakapambana walivyopambana, na nyinyi wenzenu wenu wakaamka kuwasaidia kuwapiga walinzi. Viongozi wa chuo, rais wa serikali ya wanafunzi na serikali yake pia nakushukuruni, mlifanya kazi nzuri, mkarisk situation, mkarescue situation, na watu wengine waliokuwa wameumia wakapelekwa hospitali. Chuo kikakaa kimya, watu wakarudi kulala, wengine wakaamka wakajimobilize tena upya, wakaenda kupiga walinzi wale. Mlinzi mmoja ametolewa meno 4, hana meno, baba yule. Yule sio mtoto meno kwamba yataota tena. Huo ni ulemavu wa maisha. Mnamjua yupo wapi yule mlinzi? Mnajua pale hospitali ataamka? Yupo mahututi hospitali pale. Walioyafanya hawa. Ndio maana nasema hatujaja kulea majambazi hapa. Kama kulikuwa na kosa, upo uongozi. Imeshindikana kwenye uongozi wa chuo, mkuu wa wilaya yupo hapa na viongozi wengine mpaka kwa mkuu wa mkoa. Wapo wanafunzi hapa wanakujaga mpaka kwangu, wamekosa ada, wamefukuzwa chuo, na tunafanya utaratibu, tunawalipia ada na wanaendelea na masomo. Ije kwa uhalifu. Sasa maelekezo ni haya. Hili jambo lio la mwisho, hao tutadili nao kwa utaratibu wa kipolisi. Hakuna mchezo wa kuchezea maisha ya mtu. Hatujui yule mlinzi na yeye alikuwa na silaha ya moto, lakini yule baba kwa mbinu za kiuaskari na nidhamu hakufyatua hata risasi. Angeamua kujihami na risasi, tungekuwa tunazungumza nini hapa leo? Lakini hakuchukua bunduki yake Alipigwa akiwa ameshikilia bunduki. Na yeye sijui ni kabila gani yule baba. Tunaelewana ndugu zangu? Kwa hiyo hao tunawapeleka polisi, watakuwa polisi pale. Nimemwambia mkuu wa wilaya kukanyaga Tabora, hawa vijana hawa watakuwa wanakuja kuhudhuria kesi mahakamani. Habari yao imeishia hapo. Na ambaye haamini yeye mwingine leo afanye hapa. Ni polisi, mahakamani, nyumbani kwenu, habari imeishia hapo. Mkuu wa chuo na utaratibu nimemwambia aite bodi ya dharura wafanye kwa utaratibu, lakini hiyo haizuii kuwafikisha polisi na mahakamani. Nimesema wale waliokosea wote waondolewe hapa haraka. Hatuwezi kufuga majambazi hapa. Leo wamefanya kwa mlinzi, kesho ni kwako. Lakini siku ile yule mlevi, wale vijana wasingeamka, alikuwa ameshikilia kisu. Anacho mkuu wa chuo amenionyesha hapo. Atatuambia alikitoa wapi. Tunataka uwe na kalamu, kitabu na daftari pale bwenini. Yeye ana visu kwenye tranka lake. Huyo ni mwanafunzi. Kwa hiyo atatueleza na ataeleza vyombo vya dola.
Kwa sababu kama tunavyofahamu kwamba tumekuja hapa kufuata masomo, si ndio jamani? Kwa hiyo ni vizuri kufuata lile kusudi ambalo tumelifuata hapa na sio kujiunga kwenye makundi ambayo hayafai na kwenda kutekeleza matukio ambayo hayafai na mwisho wa siku sasa anatuletea madhara. Leo tunashuhudia wenzetu jambo ambalo limetokea na maamuzi yanayokwenda kufanyika, manake anamgusa mmoja mmoja. Ataondoka kama alivyokuja, lakini pengine wakati wa kufanya tukio tunahamasishana na kufanya kama mob, lakini inapokuwa sasa maamuzi yanafanyika anaondoka mmoja. Kwa hiyo ni vizuri sana kuzingatia kile jambo ambalo limekuleta hapa katika chuo na sio kujiunga na makundi mengine yasiyofaa.
Kuanzia usiku wa tukio, kwa kushirikiana na wanafunzi kuwabaini, viongozi wa wanafunzi kubaini wale ambao walihusika usiku ule, na asubuhi yake saa 1:30 tulianza mahojiano na baadhi ya wanachuo na tuliendelea kuwachambua kwa kuangalia uhusika wao na mpaka kufikia kupata hao wanachuo 15 ambao sisi tuliona kwamba kwa sehemu moja au nyingine walikuwa wanahusika. Lakini changamoto nyingine tuliyoibaini ni kuu, wanachuo wetu walio wengi hawakuwa tayari wakati wa mahojiano kutoa ushirikiano kwa wale waliohusika moja kwa moja katika mashambulio, kwa sababu ile ilikuwa ni kama mob psychology, walikuwa wengi. Kwa hiyo tulitumia mbinu za kubaini waliokuwepo na kuwabana wachache au kutupa taarifa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.